In 14 days tutakuwa tumeweza kuwa tumeshafanya analysis, na tukifanya analysis sasa tutaweza kutoa taarifa. We want to know ikiwa kweli hii ni dawa zile zinasemekana zinatoka wapi, so that we can find the origin, the keys, and we block whatever this is coming from, kwa sababu most of these hizi madawa sana sana pengine zinatoka, actually ni prescription drugs zinatoka mahospitali. Kwa hivyo pengine there is some leakage inaweza kuwa. So those are the kind of things we want to find out, and that issue of poly use is a serious issue, and sometimes it may still, I'm not speculating, but depending on what drugs are mixed, they can bring a lot of some of these things we are seeing in these videos. So
Katika nukta ya kuweza kutumia heroin na kutumia hizi poly drug use, kuna uwezekano kukao kuna ile the euphoria ambayo inakuwa zaidi, so lazima tuweze kuangalia ile line, thin line between ino dawa ambayo tunaazimia labda itakuwa inapatikana na pia utumizi wa kutumia dawa nyingi kwa mara moja. Hiyo ni kitu ambacho pia kinawezekana. Tunafanya urine toxicology, tunaangalia yule mkojo, tukuangalia yule wakati muda ambaye ametumia na ni dawa gani ambayo inamtatiza yule, ili kuweza kupeana treatment plan ambayo inafaa, tuweze kupatiana modality ya treatment ambayo inafaa, lazima tuweze kupata hii test, na hii inafanya willingness kwa yule kijana ambaye anakuja ku seek service kwetu, ili tusimpatie dawa nyingine na wewe yuko na ugonjwa mwingine wa kutumia madawa ambayo sio hatari ambayo ama madawa hatari ambayo anatumia, ambao haya ambao sio hatari yakiweza kutumilizwa na yale hatari yanakuwa ni tofauti kubwa sana.